Okay, baada ya namba 1 ndo zikafuata hizo nyingine ya Mario na nini. Basi mimi siwezi kusema nimkopi mtu, labda nimejikopi mwenyewe.
Zote umehusika mwenyewe kutayarisha?
Hiyo ya Rayvanny ilihusika mwenyewe. Yeah.
Mario Aba
Niaba.
ya Kenya nafikiri kuna japo wa Kenya alifanya.
Sijui umeelewa swali langu, nikuuliza iliyoanza ni ipi, ni ya Rayvanny. Labda tuseme au wengine walitoa pale kwa Rayvanny. Afu mimi nimejikopi mwenyewe, labda niseme hivyo.
Kwamba umerudia.
Labda nimerudia nilichokifanya. Lakini huko kote tukitoka huko tunaweza nikasema ile ni aina ya style ya muziki. Siwezi kusema eti kwa huyu kamkopi huyu, huyu kanikopi mimi au nimemkopi, hapana, ila ni aina ya muziki. Kuna aina huwa inatokea, ni kama sasa hivi mtu aimbe mapiano afu usikie huyu kakopi kwa kisauzi. Hamna, ni aina ya muziki. Unaona mapiano zinavyotoka zote zinafanana, yani ni aina hiyo ya muziki. Kwa hiyo muziki ule ni muziki ambao uko vile, yani huwezi kuubadilisha. Hata aimbe nani, muziki ndo uko vile, yani ni aina fulani ya muziki.
Ukisikia watu wanakuja juu wakisema producer amekopi alafu umefanya kazi na top artist kama Diamond na vitu kama hivyo, huwa ina kuathiri kiasi gani?
Mie ni asili kwa sababu najua muziki yote duniani ni kopi. Hey, yani muziki wote unaojua mzuri lazima uwe umetoka kwenye muziki mzuri. Yani huwezi kukaa tu kawaza tu, lazima wewe utakuwa ulisikia kitu kizuri kwa nimkifanya kama vile. Muziki yote unaijua duniani, kwa sababu watu washaimba sana huko miaka kibao. Kwa hiyo muziki inaendaga hivyo, unasikia kizuri unaiga kutoka kwenye kizuri, na mwingine atakuja atasikia kile chako ulichokifanya na yeye anaiga kutoka kwako. Kwa hiyo muziki wake inazunguka hivyo.
So kwa kifupi mnaboresha kazi.
Yani inakuwaga ni hivyo, yani asikudanganye mtu, yani miziki yote huwa ni copy. Kwa sababu hata keyboard unavyopiga unaiga kutoka kwa mtu ambaye alijifunza kwa fulani, naye kwamba bwana hii kodi inashikwa hivi, inashikwa hivi, na wewe utakapomfunza mtu utamfunza vile vile ulivyofunzwa na yule. Kwa hiyo ni zile zile. Kwa hiyo muziki wote ni copy. Sijui umenielewa yani ni hivyo.
Na labda kwa Diamond akisikia tu au akiona comments za mtindo kama ule, huwa anarudi na swali gani kwa wewe mtayarishaji?
Yule sasa anajua muziki ni muelewa. Yule anajua muziki, yani yule kuna kipindi unaweza kumwambia kabisa da hii inafanana sana, hebu tubadilishe kidogo, kumwambia tuache hivyo hivyo. Yani yeye mwendo akwambia tuache hivyo hivyo. Kwa sababu yeye anajua muziki, anaelewa muziki ni copy kama nilivyosema, yani muziki wote ni copy. Kwa hiyo anaona imradi tu kitu kiingie kwa wananchi, watu wapende. Yani kikubwa ni ufanye kazi watu wapende. Haijalishi nini, yani kama umeona mwenzio anauza nyanya na wewe ukafungua duka kibanda pembeni ukauza nyanya zako ukaziboresha zaidi watu wakanunua. Imradi upate pesa tu. Yeah.